Na mtazamaji, na nikisalia katika taarifa inayofungamana na masuala ya afya humu nchini, wauguzi katika kaunti ya Kakamega wanaitaka serikali ya kaunti hiyo kuwapa ujuzi mkuu wa usimamizi na mafunzo ya uongozi ili kuboresha utoaji wa huduma katika sekta ya afya. Mpango wa mafunzo unalenga kuwapa wauguzi ujuzi wa utawala, mawasiliano na kufanya maamuzi ili kuimarisha ufanisi katika usimamizi wa huduma za afya katika vituo vyote vya afya katika kaunti ya Kakamega. Kwa mengi zaidi, mpenzi mtazamaji, nampisha tena mwanahabari wetu Dan Dunde na Bwayo.
Maafisa wa afya wamebainisha kuwa mpango huo unatarajia kuimarisha huduma kwa wagonjwa, kuboresha uratibu katika hospitali na kukuza taaluma miongoni mwa wauguzi.
Most of the procedures were being done manually, but of late, at least we have now embraced technology, and now we are able to handle many procedures using the current technology that we have in the country. At the same time, nurses are supporting this country in the area of making the country achieve the universal health coverage.
Through this Department of Health Promotion, we are able to educate people and sensitize them so that we can reduce these diseases like hypertension, diabetes, cancers. We call them lifestyle diseases. So we are able to curb them. So we are urging this government to look into this issue and bring up health promotion officers on board.
Wakizungumza wakati wa sherehe za kuadhimisha WikiYaWauguzi, wahudumu hao wa afya wamepongeza uongozi wa kaunti kwa kuunga mkono mpango huo, wakisema kuwawezesha wauguzi na ujuzi wa uongozi kutasaidia kukabiliana na changamoto zinazokabili sekta ya afya na kuboresha huduma za afya kwa wakazi.
I'm saying thank you so much to the governance because they've been able to realize that nurses can make very good managers, they provide very good leadership, and they are able to handle all the cases, the emergencies that come up in the whole sub-county and even the entire country. So I want to appreciate that from the time the ruling was done, that it's not only the medical officers who are supposed to be MOHs, even the nurses and any other cadre. We have the pharmacists, we have all other cadres who are capable of becoming MOH.
Naye afisa mkuu katika idara hiyo ya afya, David Alila, amesema kuwa serikali ya kaunti ya Kakamega inajitahidi kukabiliana na uhaba wa wauguzi kupitia kuajiri wahudumu zaidi wa afya, ingawa amekiri kuwa mahitaji ya sasa bado ni makubwa.
Shortage of staff is universal. Not only even in Kakamega, not only even in Kenya, it's everywhere. We cannot meet the demand because the population is growing and therefore we need more personnel. Otherwise, we are doing interviews are ongoing. We have 85 nurses who are being employed, but that one is not even enough. We need more. So we hope again we are going to have an advertisement through.
They are our foot soldiers. We recognize all of you. We appreciate all of you, even as you celebrate the International Nurses Week. Please note that we really value the services that you offer in our county.
Nikiripotia habari za TVMagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.